Tafadhali tuzungumze, tuonane. Na umetumia vizuri? Unaweza ukutumia vizuri, unasema ukufanikiwa. Hapana. Research yangu kama haikufanikiwa, maana yake sikuwaomba watu wanaoishi na VVU wamchague mtu fulani, na si kosa wakati ukifika. Nitachoweza kusema tutumie maarifa au tuwe watulivu, tuwasikilize wakubwa wanaponadi sera zao kwa utulivu. Yule utakayeona wewe anastahiki, mpe nafasi au shirikiana naye ili mfikie kwenye lengo bora. Kijana, sidhani kama na hili nalo linakuwa ni la kisiasa. Leo nafafanua yale niliyoulizwa na kijana wangu, rafiki yangu na mtu wangu wa karibu. Najua huenda kuna watu kama hao ni wengi zaidi, lakini tunaamini tupo kwenye utawala makini. Tunaamini na tumeona mama ambaye anatutawala, Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mtazamo wangu ni mtulivu, kwa mtazamo wangu hatetereki. Naamini anaweza akalifikisha taifa sehemu bora zaidi. Hii ni imani yangu, lakini sijasema mchagueni au mfanye hivi, la. Naamini wakati ukifika, kama atapitishwa na chama chake na utaratibu wa kila chama utampitisha mtu wao, watu watachukua hatua madhubuti. Ila mimi nafanya research yangu binafsi, ni yupi anastahiki tumuongezee nguvu ili aweze kututawala vyema. Nikifanikisha nitasema, huwa sisemei jikoni, naita vyombo, nazungumza, natoa na ushahidi na nilivyoona mimi, sio nilivyosikia, nilivyoona mimi. Na mimi kwa sababu na watu wengi, kuna clip kijana alikuwa ananionyesha, clip moja watu 100,000 na kitu, inanifanya niwe madhubuti zaidi au niwe makini zaidi, kwa sababu nafuatiliwa na wengi, nina ushawishi mkubwa. Nitatumia ushawishi huo kama research yangu itaniridhisha nilifanye hilo. Lakini katika upande wa dawa tumefanikiwa kwa kishindo. Chambo cha rais wetu aliokuwa yani hayati, chambo cha Masai anasema sema hayati. Na mimi leo nimekuwa mtiifu, najaribu kunukuu yale niliyoambiwa niyaseme ili wanaosikiliza wasema Msigwa tukimshauri anashaurika. Alhamisi nitakuwepo kama kawaida, nitaendelea kupokea yule anayesema bwana mimi sijafanikiwa, tuone hajafanikiwaje. Na mvua zikianza tutajipanga vyema kuona namna gani tunawasaidia kwa haraka zaidi. Na mwezi wa 9 Mungu akitufikisha na akituwezesha, tutawasili mkoani Kigoma kuhakikisha tunapanda kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sijimwambafai, ndio ukweli ulivyo. Sayansi ya kimagharibi tuitafsiri vyovyote vile, hakuna sindano zinatarajiwa nafikiri kuja katika nchi nyingi za Afrika. Sidhani kama kwetu zitafika. Zikifika itakuwa vyema, utachagua kumeza kidonge au kidonge kitaondoka, itabakia sindano. Lakini mimi T.R.Msigwa, Amerika, nimejua sindano toka Amerika. Ndio watu wa kwanza kuniambia Msigwa tuko hivi. He, wenzetu kulikoni? Wakanionyesha sindano. Unachoma tako moja tako lingine. Mimi nilikuwa sijui Kama kuna dawa ya kuongeza makalio. Ananiambia Msigwa alisababisha hivi ni hizi sindano. Binadamu kumuumba wewe, lakini binadamu anabadilika bwana. Ukimtizama picha yule binti, sura yake chambo cha Zanzibari, mashallah, sura nzuri, lakini hiyo miguu, kama dada yangu mmoja akaja hapa, ana nundu kama ya ng'ombe, tumbo, miguu hana. Kwa hali hii ungekuwa hujaolewa, huoni kama ni changamoto kubwa? Watu wanataabika, watu wanateseka, na kimbilio lao ni T.R.Msigwa. Kwa hiyo ule mstari kuushusha hata kufika kwenye wiki. Mtu mmoja alikuwa ananiambia kuna kile kipimo cha mate. Waamerika wenyewe wameandika.